Ambao wengi walikuwa ni wafanyabiashara akiwemo Mzee Reginald Mengi marehemu. Lakini chama hiki kina wanachama mbalimbali ambao ni wakaguzi na wahasibu wa hesabu Tanzania. Kwa hiyo tuna wanachama zaidi ya 3,000 kwa sasa, lakini malengo yetu baada ya muda mchache wa miaka 5 ijayo tunatakiwa tuwe tuna wanachama zaidi ya 10,000. Kazi tunazozifanya kubwa, ya kwanza ni kutoa elimu kwa wafanyabiashara. Kama mmeona hii wiki ya uhasibu, tumekuwa tunatoa elimu bure kwa wafanyabiashara wote kuhusiana na mambo ya biashara, utunzaji wa kumbukumbu na kuweza kujua biashara zao zinaendaje. Kwa hiyo tumekuwa tunatoa elimu mara kwa mara. Vilevile tumeweza kuwaunganisha wafanyabiashara sehemu nyingi kama mabenki na kuingiza pesa ili kuhakikisha kuwa mitaji ya wafanyabiashara inakuwa mikubwa, wanaweza kuimarisha matarajio yao ambayo wanayo. Pengine tumekuwa tunatoa elimu mbalimbali za matumizi sahihi ya teknolojia. Mfano kama sasa hivi unakuta wafanyabiashara wengi hawawezi kutunza kumbukumbu zao. Kwa hiyo sisi kupitia Chama cha Uhasibu tuna programu mbalimbali za kiteknolojia ambazo mfanyabiashara anaweza kutunza kumbukumbu zake za mahesabu kwa muda wa mwaka mzima. Vile vile tunatoa huduma za mashine za EFD. Kama kuna mtu anahitaji kupata mashine za EFD na aweze kutoa risiti wakati anafanya biashara zake, anaweza kuwasiliana na sisi kwa kupitia TAA tukampa huduma hiyo kwa bei rahisi ambayo ni nafuu na kwa wakati. Mwisho tunafanya biashara za ukaguzi wa mahesabu kwa kupitia taasisi yetu ya TAA. Kwa hiyo mfanyabiashara kama alikuwa anapata changamoto ya kujua hesabu zake zikoje, tumekuwa tunatoa elimu na kumwambia na.